Je, Mgunda angekuja mapema angeanza na hawa na ubingwa tungechukua, ila hawaamini. Sijajua shida iko wapi.
Lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba huo ubora ambao unaozungumzia wa ligi yetu kuwa namba 5 barani Afrika unachagizwa na sajili za kigeni ambazo zinakuja kuleta ushindani katika vilabu vya Simba na Yanga. Mchungaji,
Sasa hiyo ndo swala la kuangalia wale wanaoleta ushindani ndani ya Simba na nani kwenye ligi yetu, lakini angalia Watanzania wanaocheza ni wangapi? Wale wanaocheza wale bora wale, chukua wale wale.
wanasema wajitumi.
Wanajituma, wanafanya vizuri. Mfano mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga Afrika mtu kama huyu Aucho, nani huyu beki wa kutoka Tanga, Mwamnyeto. Si umeona? Piga huo lazima acheze. Haya, Kibwana Shomari lazima acheze. Haya, nani Jobu lazima acheze. Wakina Faisali ambao wako Azam lazima wacheze. Haya, ukitoka wakina Kagoma, wakina Lawi, wachezaji wengi tu. Kuna mwingine wakina Singida, yule wa Singida yule beki namba 2. Wakina Kijiri lazima wacheze. Kuna kiungo wa Tabora United. Kiungo wa Tabora United anaitwa Najim, lazima acheze. Ni wachezaji wengi tu wazuri tu. Ila sisi akili yetu bado tushaipeleka wachezaji wa kigeni. Basi hao wa kigeni waliokuja wanasababisha hata hawa wabongo wacheze kwa nidhamu na kwa kujituma, maana wanajifunza kwa kupitia wao. Sasa inabidi tuchukue wale sasa kwa ajili ya vilabu vyetu. Mimi nakwambia tukifanya mambo makubwa sana. Lakini sisi bado akili yetu bado imeenda Afrika Magharibi.
Lakini mchungaji, ukiangalia kwa mfano pale Yanga unamuona kuna kiungo mzawa ambaye anaweza kamuoa Khalid Aucho.
Wapo tu Yanga jamaa tu kuwasajili, wapo. Sasa bila kumuingiza Yanga utamjueje? Yaani umuingiza acheze Yanga utamjua kwamba ni bora. Mfano tu huyu mchezaji alikuwa Simba, Mkude mpaka amia Yanga. Kocha alimjaribisha, alipomjisha akaonekana jamaa ana uwezo mkubwa sana. Lakini Simba alimuona hafai. Na nadhani Yanga hawezi kumwacha tena. Ndio naye kueleza kwamba kuna wachezaji wakubwa wazuri tu ndani ya ligi yetu, ila sisi wenyewe tunajidharaulisha, kujishusha. Sisi tunaangalia wachezaji wa kigeni. Na ukiangalia wachezaji wa kigeni wamekuja kuleta changamoto kwenye ligi yetu, lakini katika hiyo changamoto kuna wachezaji wengine wamejifunza kwa kupitia changamoto hiyo, ikibidi tuwachukue wale. Sasa hiyo kitu hiyo imetumeza mpaka inafikia. Ndio maana leo hii watu tunaweza kubadilika. Mfano kama nani wa TFF, rais wa TFF Akaria akasema kuanzia sasa hivi makocha atakuwa ni wazawa, hatachukua nje. Yaani mabadiliko yale. Kwa hiyo na sisi inabidi tuende tufike tu tuseme tuanze kuwaamini makocha wetu wa ndani wafundishe timu zetu. Mfano kama Mgunda ukimpa stahiki zote anafanya mambo makubwa. Na mbaya zaidi katika watu ambao walileta maendeleo ndani ya Simba Sports Club ni makocha wa Afrika Mashariki. Sianga alivua Zamalek ubingwa, Abdalla King Kibadeni aliingia finali kombe la Kafu. Ndio mafanikio, lakini kocha yupo wa kigeni ambaye amesababisha Simba ikafanya vizuri. Hakuna, haijawahi kutokea. Ni hawa wazao hawa. Ila sasa sijajua kwamba kuna michezo gani inafanyika hapo kulazimisha watu kuchukua watu wa kigeni. Alafu pili, wao wazawa na wao washajua kwamba sisi hatupendwi. Hata stahiki wa nje ndo wanasikilizwa. Na wao sasa hivi wanakuwa wanyonge kwamba mimi bwana, mimi siwezi kufananishwa na Aucho bwana. Mimi bwana, mimi siwezi kufananishwa na Aziz Ki. Mimi siwezi kufananishwa na Ngoma bwana. Yaani wanakuwa wanyonge kwenye nchi yao na ligi yao. Ndio maana ligi zingine wao wameweka limit kwamba wa kigeni wa kucheza hata kama utasajili 10, 20 lakini wacheze watano tu ili wazawa wapate muda wa kucheza. Hii ndio nchi yao, wataenda kucheza wapi kama mtaendekeza wote wacheze? Ndio inaleta ushindani na mapinduzi makubwa yamekuja kwa kupitia wageni. Lakini wazao mnawaacha wao, wataenda wapi? Watajulikana lini? Nje ya nchi nao wataenda kucheza lini? Kwa sababu nyie wote mnaangania wachezaji wa kigeni. Hapana, nani ingeweka limit TFF kwamba hata ukisajili 10 au 12 lakini wanaoruhusiwa kucheza wacheze watano au sita wa kigeni, au wengine wawe wazao, ili nao wapate nafasi. Kwa sababu nje hawachezi, ndani wapewe nafasi, wataenda wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo wafanya. Mbona Egypt wanafanya vitu kama hivyo? Watu wabadilike ili wachezaji nao wazao waweze kupata nafasi katika nchi yao, waweze kupata mpira kucheza.
Mchungaji, bado naungana kwamba kwa upande wa Simba kusajili wachezaji pasipokuwa na kocha mkuu ambaye mpaka sasa hivi hawajathibitisha ni nani kocha mkuu.
Mimi hilo nishalijibu, ngombe hivi, ukuchukua quality kocha atakija kiwakuta ni mfumo tu unaoingiza. Mfumo akiingiza, wakiupokea timu inafanya vizuri.
Lakini kuna baadhi ya makocha ambao mifumo inawakataa wachezaji, matokeo yake wameshasajiliwa na wanashindwa kucheza.
Hata huyo kocha ambaye amebaki na timu akasajili, anaweza akasajili akaingiza mfumo wake na ukakataa. Yaani watajajua. Kusajili nako ni kubeti.
Unaweza kuleta mchezaji mwenye uwezo mkubwa na akashindwa kuperform. Akatoka hapa akaenda nchi nyingine akaperform. Ama mazingira au ama mifumo au basi tu sehemu alikoenda mfumo wake hauja, hali ile imemkataa. Mfano, wachezaji wa Tanzania walio wengi, wachezaji wa kigeni wengi wanaokuja Tanzania hapa, ambao walikuwa ni wazuri sana, walio kiki wakafanya vizuri ni wachache sana, lakini wengi walifeli. Wachache sana ambao waliingia kwenye mifumo na mpaka leo wapo. Lakini kuna wachezaji wazuri walikuja lakini wakashindwa. Hata makocha wanaweza kuleta kocha mkubwa na vile akafeli. Sasa mniambie, katika makocha ambao wenye profile kubwa Tanzania wamewahi kupita, kuna mtu atamshinda kama Benchika? Lakini mbona akaja akafeli?
Sajili.
Hata kama amewakuta, mbona hata timu zingine akienda na wakuta na timu inafanya vizuri? Yaani kwamba Benchika amekuja kufeli kwa mambo mengi. Mpaka watu wakasema mtu apewe Mgunda, na Mgunda hivyo ingia akaonekana timu ina perform. Kwa hiyo ukubwa wa kocha unatokana na sehemu ilipoenda. Mfano kama umeona kama Nabi. Nabi alipokuja Yanga Afrika, alienda na mfumo ulimkubali na yeye, mfumo uliomkubali na yeye akafanya vizuri ndani ya Yanga Afrika. Ile ni bahati. Lakini huko alikoenda, mbona akakosa ubingwa juzi? Tena sio kwa pointi chache tu. Lakini hapa alikuwa anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo ndio hiyo watu wajue kwamba wachezaji wa kigeni na makocha wa kigeni watumike katika nchi yao. Tusing'ang'anie sana wa kigeni. Wa kigeni kama wapo wapewe muda mdogo, wachezaji wachache wacheze, lakini sio wote kama sasa hivi wanavyocheza. Hii itatugharimu siku zijazo. Na vijana wetu watacheza wapi sasa wasipocheza kwenye nchi yao?
Nikunukuu mchungaji, ulisema kwamba Simba ilikuwa na wachezaji wazuri msimu uliopita isipokuwa ilikosa utulivu eneo la uongozi. Sasa hivi ukisikia kinachoendelea ni wachezaji wasiopungua 5 hadi 6 wanaweza kaachwa. Kuna haja ya kuacha wachezaji hawa ili hali tayari utulivu umeshapatikana ndani ya uongozi.
Wanataka waboreshe zaidi. Hata kama Simba angechukua ubingwa, lakini bado ingebidi asajili tena. Mbona Yanga akachukua ubingwa, kaenda robo finali, lakini naye anafanya usajili. Mbaya zaidi ni kwamba usajili wa Yanga Afrika ni wa kuboresha, hata Simba ni wa kuboresha. Simba atakiwa achukue wachezaji wengi sana. Achukue wachache ambao watakuja kufanya nini? Watakuja kuungana na waliopo ili wafanye vizuri. Lakini siku hizi kumekuwa na fashion. Msimu ukiisha hata mchezaji kama ni mzuri wanamtoa tu, ili aonekane Simba makasajili upya. Ili siku ya Simba Day ionekane kwamba kuna wachezaji wageni wamekuja. Hapana. Timu inatakiwa isivurugwe sana. Waliopo ni kuongezea tu nguvu kidogo na ili waweze kufanya vizuri. Kuna hili la Yanga kufanya.